Sauti ya Papa Ramsi AK mwanaume wa Tanga kutoka Sheko TV. Bana, time nyingine tena ya Kiguna Njia kutoka Sheko TV ndio hii hapa. Kuna mdada mmoja pale Morogoro, yeye ndio queen wa Morogoro. Yeye ndio msanii ambaye anakamata tuzo zote pale mji kasoro bahari. Sasa ameamua kuja Dar kuwaonyesha kwamba sio Morogoro tu, lakini pia hata hapa Dar anawakamata. Bwana, niko na Fetty ndani ya Kiguna Njia. Kabla tujaendelea na kitu chochote, hapo chini kuna neno subscribe na ligusa hapo. Bwana, unaweza kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Sheko TV nambari 1. Kwaje mama?
Freshi
Umeamua kuja sasa kuwakamata rasmi.
kabisa.
Eh?
Yeah.
Yaani yes, imekuwaje sasa? Umeachana na Morogoro ama Morogoro tena unaanza kuwakamata tena?
No, mimi lengo langu ni kamate dunia nzima. So nimeanza kuivuruga Morogoro back to back da, yani mikoa yote, hatimaye Tanzania nzima, mwisho wa siku dunia nzima. Shida yangu ni kamate dunia.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba pale Morogoro hamna mtu ambaye anakuzingua zingua, anakutikisa tikisa. Umeamua kuwavuruga vuruga wasanii wote wa kike na wa kiume.
Mimi ndo queen wao kwanza.
Eh?
Yani
Wewe ndio nani?
mimi ndo queen wao. Yani ukienda Morogoro, ukiulizia ili jina, yani pale stand tu umeshuka, kwanza utazipata habari zangu kwamba mimi ni nani. Yani pale Morogoro, ukifika Morogoro, ukiulizia wasanii wa kike, mimi ndo msanii wa kike ambaye niko Morogoro. Ambaye
Unataka uniambie hamna msanii mwingine wa kike ambaye yani anavuruga pale zaidi yako wewe?
Sidhani. Watakuwepo lakini sio kama mimi. Yeah, mimi ndo mimi, yani siku zote mmoja ni mmoja. Na katika washindani lazima apatikane mshindi mmoja. Na ndo maana wakatafuta, wakaona tuzo iende kwa Fetty.
Ulichukua tuzo ya nini pale Morogoro?
Msanii bora wa kike Morogoro nzima. Yeah.
Nani msanii?
Bora wa kike, yani kwa vitu vyote vya mziki, vinavyozungumzia mziki, mimi ndo the best. Ni category zote, sijui waigizaji bora, wasanii wa kuimba, yani msanii wa kike wa bora wa kuimba, wa kuigiza, wa sijui mambo ya nini huko fashion, sijui nini. Lakini tukija upande wa wanamuziki wa kike, mimi ndo nimekuwa the best. Yeah, kwa sababu wanajua balaa langu, wanaelewa Morogoro nzima wanajua mimi ni nani. Yeah, yes.
Nataka uniambie tuzo ile ilikuwa na thamani gani? Kwa mfano uliopata tuzo ile ilikuwa na thamani gani aliyopewa Fetty?
Kwa sababu sio tunzo yangu ya kwanza kuipata. Yeah, niliona kitu cha kawaida, ila niliona kitu kikubwa kwa sababu nimekuwa msanii bora. Hizo tuzo zingine hizo ndogo ndogo, ila ile kwangu ni kubwa sana kwa sababu kama nimeweza kuongoza Morogoro, hii Tanzania nzima hii, mimi kitu gani? Kitu kidogo sana.
Nataka uniambie umeshakamata tuzo ngapi?
Nafikiri ni tatu. Tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni nilishinda kwenye video bora, video yangu ikaonekana the best, ambayo ni huku kuda. Mara nyingine nilichukua kuna nani fulani waliandaa watu. Waliandaa watu, ikatokea kwamba atakayetokea mtu ambaye anafanya bora kuliko wengine kwenye masuala ya kuimba. Ndo nikatokea mimi, pia nilipata tuzo pia. Alafu hii ya Morogoro ndo ikawa ya mwisho ambayo ni imeongoza tuzo zenzie. Kwa hiyo sioni ajabu kusema kwamba nitapokea zaidi na zaidi, kwa sababu nina bahati ya kupokea tuzo. Mwenyezi Mungu kanijalia mimi nina kitu cha kipekee, na ndo maana ni haki yangu kupokea tuzo.
Okay. Unahisi kwamba wewe sasa umebarikiwa tunu fulani kutoka kwa Mungu?
Yeah, nina kitu. Nina kitu. Nina kitu kikubwa sana ambacho watu hawakijui, ila wakijua watanipigia saluti.
Kwa hapa Bongo sasa umeamua kuja Dar sasa hivi. Umejipangaje?
Isee, wajiandae. Wajiandae. Mimi nawaambia jamani.
Kwa hiyo unataka uniambie hapa Bongo umeogopi yoyote yule msanii wa kike?
Sidhani labda wakina Rihanna huko wananili huko Marekani huko sijui wakina nani huko. Yaani mimi hapa Bongo sijamuona kwa kweli, nikwambie.
Unasema kwamba hapa Bongo?
Wewe kwanza unanionaje?
Mimi nakuchukulia Fetty.
Yaani wewe balaa langu umelionaje? Maana ulishawahi kunishuhudia, balaa langu umelionaje?
Kwa Bongo sasa mama, hapa kuna changamoto ujue, kuna vigogo hapa, kuna vigogo hapa.
Labda wanishike kwa uchawi, maana wanarogana hapa hatari.
Unasema hapana, wasanii wanafanyaje?
Wanalogana, akikuona mtu unafanya vizuri zaidi yake anakuloga tu.
Eh?
Yes.
Wewe ushawahi kushiriki uchawi?
Sasa nishiriki uchawi wa nini wakati mimi nina kitu cha kipekee Mungu amenipa? Yaani mimi hapa Bongo hapa sijamuona mtu wa kushindana na mimi. Kwanza sishindani na mtu. Mimi mwenyewe najiamini. Yaani ninajiamini vya kutosha kwamba nina kitu cha kwangu peke yangu, hakuna wa kunikopi.
Bwana, kuna watu wako kwenye malebo huko.
Lebo tatizo gani? Lebo mwenyewe naweza eti lebo mimi mwenyewe naweza nikawa na lebo yangu kubwa tu.
Unasema?
Lebo mimi mwenyewe naweza nikawa nayo kubwa tu. Sema tu ndo hivyo, hawajanijua, ngoja wanijue, wataliona balaa langu. Morogoro nendeni mkaulize Morogoro. Sasa nimekuja hapa mjipange.
Kwani wimbo wako ambao unatisha ni upi?
Na ngoma yangu moja hiyo hatari inaitwa Ongeza.
Umeongeza humo ndani, umeongeza nani?
Nimeongeza hivyo hivyo. Si unajua tena nani hapa bila kufanya kitu cha namna hiyo ambao wabongo wanataka huwezi kufanikisha. Kwa hiyo nimefuata wabongo wanavyotaka.
Sasa ngoja ngoja. Wewe ushawahi kurogwa?
Mimi?
Kimziki?
Mimi hawaniwezi.
Eh?
Hawaniwezi kabisa, hawaniwezi. Kuniloga mimi, yani wajipange.
Bwana wewe unasema kwamba kufanyaje?
Kwa sababu hao wachawi tupo wanapiga magoti wa Mungu nisaidie nimloge fulani zitiki. Mungu nisaidie yule sije asifanikiwe. Sasa mimi nani? Mimi sasa siombi kulogwa wala siombi kuloga. Mimi hapa mwenyewe tu Mungu kanipa uchawi ambao upo ndani yangu. Mtu kuniloga ni mtihani kwa kweli.
Wewe.
Nimemaliza.
Hivi ngoja kwanza. Hivi ni kweli wasanii wanarogana?
Wanalogana ndio. Wewe ukiona unashangaa msanii anafanya vitu vikubwa. Yaani yuko vizuri. Sasa mwenzie akiona vile, huyu sasa hivi, huyu sasa hivi ananipiku. Nashangaa msanii wa watu alikuwa hivi, sasa hivi kashuka. Sasa kama sio uchawi kitu gani?
Wewe nasi kama msanii gani karogwa sasa hivi?
Mimi sina time ya kumtaja mtu kwa sababu anihusu. Ila wapo wanalogana.
Eh?
Yaani wanalogana vizuri tu. Ila mimi kwangu hawezi. Niwaambie mapema tena asije akajaribu.
Ngoja, hivi unamjua Zuchu?
Zuchu. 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 Okay, namfahamu ya. Namfahamu.
Unamfahamu lakini humjui.
Simjui, namfahamu ya.
Eh? Yaani kwamba humjui?
Ila namfahamu.
Yaani humjui nani kwa?
Yaani simjui ila namfahamu.
Nani huyo mjui?
Huyo huyo sijui Zuchu, sijui nani, sijui Zuchu, sijui huyo.
Eh.
Ehe, simjui ila namfahamu. Na hilo jina yani nalisikiaga tu. Ndio maana simjui kwa sababu sijawahi yani kumjua kiundani ni mtu aina gani.
Ni mtu humjui kwamba ni mtu aina gani?
Ila namfahamu, namsikiaga wanamtaja taja huko.
Unamtaja taja.
Ehe.
Unamsikia wapi?
Watu wanamtaja
Hivi ngoja, wewe ushakuwa kwenye mahusiano?
kwenye mahusiano. Kwa kweli kakangu hapo, huo ni mtihani. Kwanza wanazingua. Yaani nikiona tu kwa wenzangu huko wanazingua. Alafu mimi tena nijipeleke. Mimi mahusiano yangu hapa kwenye mziki. Mimi mziki ndo mpenzi wangu, mziki ndo kila kitu kwangu. Yaani sijui hata mahusiano yana rangi gani.
Wewe hujawahi?
Ha? Yaani nimeshakwambia sijui hata yana rangi gani, inamaanisha sijui hata wanaambianaga vipi, sijui hata inakuwaje. Mimi nipo tu mwenzenu jamani. Mapenzi yangu mimi hapa kwenye mziki. Mziki ndo kila kitu.
Kwa hiyo unataka uniambie toka umekuwa mpaka sasa hivi hapo ulipo, wewe umjui kabisa mtu ambaye anaitwa mwanaume wala mahusiano huyaelewi.
Mwanaume namjua, ila mahusiano siyaelewi. Mwanaume wewe mwenyewe si mwanaume jamani. Ehe, mwanaume namjua, nawajua wanaume. Wanaume wapo wengi, lakini ndo wakiniingiza kwenye hayo masala yao sijui ya unanili, hapana kwa kweli siwezi. Sijui labda
Sasa hujui ama uelewi?
yani nayasikia mahusiano yapo, nayaona na naona watu wanavyolia kila siku. Na mimi ni mtu ambaye nimejichagua kwamba niwe mimi kama mimi, sitaki mahusiano na wala sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Yes.
Eh? Hujawahi kufanyaje?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na wala siyajui. Nasikiaga tu kwa watu. Yule kaumizwa, yule sijui kaachwa, yule sijui imekuwaje.
Nasikiaga tu, ila mimi mwenzenu sijui hata chungu yake ikoje, huyu akiumizwa anaumiaje, sijui.
Unapika na kuosha vyombo kwa urembo huu?
Mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kupika napika. Napika tena pishi langu mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akanifikia, maana ninapika vizuri, nimelisi kwa bi mkubwa mwenzenu. Jamani ninajua kupika. We siku njoo nyumbani bi mkubwa mwambie nanili Fetty anipikie.
Mimi nataka unialike sasa. Nialike siku nije kujua chakula chako.
Anytime unakaribishwa.
Ya nchi unajifananisha na msanii gani?
Nje ya nchi sijifananishi na mtu, ila napenda baadhi ya wasanii wa nje. Ila sifanani nao wala sijifananishi. Mimi ni Fetty na Fetty siku zote atabaki kuwa Fetty. Kwa hiyo sijifananishi na mtu, ila napenda wasanii wa kazi zao, wakina Rihanna, wakina Shahrukh huko. Waga napenda sana kufuatilia movie za Kihindi, za Kifilipino na nyimbo zao hizi nazifuatilia sana. Wakina Aishwarya Rai huko, wakina Kajol, nawapenda sana. Ni watu ambao nawafuatilia na ndio maana nafanya mziki mzuri. Yes. Kwa sababu mimi ukiniambia niimbe staili yoyote nafanya. Kwa sababu nafuatilia mziki wa Kihindi nipo, mziki wa kinanili wa Kizungu nipo, sijui hawa nani hawa nipo. Yaani hivyo tu. Yeah.
Hivi ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo unaangalia movie za Bongo?
Ameni jamani, mimi mwenzenu sio mpenzi wa movie za Bongo. Nishai kuangalia moja. Lakini sasa yani nikajikuta yani hazinishawishi. Hiyo moja labda iliwaponza wenzie, ila haijanishawishi.
Nywele yako hiyo hapa umetumia shilingi kama ni shilingi ngapi hiyo nywele yako hiyo?
Ah, we kaka Sapoe. Bwana,
Maana hii nywele kama vile ina rangi rangi za ajabu ajabu hii.
no comment. Haya ni mahitaji yangu binafsi, kwa hiyo sio lazima. Japokuwa nimetumia pesa nyingi, lakini siwezi nikataja mbele za maana nikiwatajia hapo wanaweza wakazimia. Ah, kuniloga ishakwambia hawawezi. Yaani wewe kama unajipange, kama una mpango wa kuja kumzima Fetty. Yaani mimi ndo ninakuja na ndo ninakuja, yani nakuja.
Kutoka nje kwenda kutembea location nini kujiachia. Huwa unaangalia kitu gani kabla ya kutoka?
Kabla ya kutoka najiangalia kama niko sawa, kwa sababu unaweza ukatoka nje unashangaa watu wanacheka. Sasa jamani wanacheka nimependeza. Kumbe kituko. Kwa hiyo huwa najiangalia kwanza kuanzia kichwani mpaka mguuni kwamba nimevaa niko sawa. Okay, nimetengeneza nywele iko sawa. Niko tayari kumwambia hata bi mkubwa aniangalie, hey, mama niangalie niko sawa. Then ndo natoka nje. Kwa sababu unaweza ukajiona upo sawa kumbe umevaa na niliu hivyo yani. Yeah.
Mfukoni kwenye pochi yako huwa unaweka kitu gani ukitoka?
Nikitoka lazima niwe na pesa. Kwa sababu unaweza ukatembea ukapiga beseni la watu la maandazi. Ukatembea ukananili huko ukaharibu mambo. Huna hata shilingi 10 mfukoni. Kwa hiyo lazima niangalie mfuko wangu umejaa.
Wanasema mnatembea na mipochi mikubwa humo ndani kuna poda na makeup tu.
Ah, not me. Sio mimi kwa kweli. Kwanza unanionaje hapa? Yaani uniangaliaje sura yangu? Iangalie vizuri. Jamani. Mnaona kuna poda hapa usoni hapa.
Nature.
Niko natural. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mzuri mwenyewe, ukiniangalia mwenyewe nina sura mtoto inavutia. Haya nihangaika na mapoda ya nini? Mapoda wananipakaga kwenye mavideo yao huko, na sipendagi wananipaka tu. Kwa sababu bana wewe unafanya video lazima upake. Umeona? Lakini mwenyewe napenda kutoka natural.
Ushawahi kuweka kope.
Kope wananiwekaga kwenye mavideo yao huko.
Ila wewe mwenyewe upende.
Mimi mwenyewe sipendi. Simuona hapa ni sijaweka kope wala niko natural. Yes.
Kwa hiyo ni natural.
Natural.
Haujiongezi ongezi?
Ah, sijiongezi, nijiongeze natafuta nini? Natafuta nini? Mimi nimejiongeza sana, nimeenda saluni ya kiume, nimenyoa, nimeenda saluni ya kike, labda nimetengeneza nywele zikae vizuri. Basi kwa sababu sina madraya nyumbani, sina sijui manini nyumbani, nitaenda saluni kwa ajili ya kutengeneza tu nywele zangu zikae fresh.
Wewe mtu wa picha sana.
Napenda sana kupiga picha.
Location, kujiachia.
Nikijiangalia hapa ilikuwa siku fulani hapa. Yeah. Jiangalia kwenye picha nikiona jamani, je, kumbe mimi kipindi hiki nilikuwa mwembamba, kipindi hiki nilikuwa yeah. Na ukiangalia kwenye simu yangu utakuta picha zangu hadi za nyuma. Napenda sana picha. Yes.
Kwa sasa ngoja nikuulize kitu kingine ambacho labda watazamaji hawakijui kwa Fetty. Kitu gani hawakijui kwa Fetty?
Kitu ambacho hawakijui kwangu, mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana. Yaani mimi ni mstaarabu afu ni mpole.
Kwa pole huu.
Ila usinichokoze tu, ila mimi ni mpole, ni mstaarabu. Yeah.
Hicho tu basi.
Hicho tu ambacho hawakijui watu.
Unajua kupigana?
Hapana mwenzangu. Mimi kupigana mwiko, kwa sababu nikipigana naweza nikaua.
Ukipigana?
Naweza nikaua, kwa hiyo siwezi kupigana, sitaki. Yaani hata unichokoze mimi vipi sikupigi, sababu najijua mimi nina nguvu za balaa. Nishawahi kupiganaga zamani kabisa kipindi niko mwanafunzi.
Ukaua.
Nipigana na mwanaume, yule mwanaume alikuwa anaonea sana watu shuleni. Kwa hiyo siku hiyo alivyopigana na mimi, tutangia siku akashika adabu yake. Ndo mpaka siku hiyo mimi nikasema, mpaka leo nikasema mimi sipigani tena kama ndo hivi. Jamani mimi nani wao, yani mdomo wangu wote huu. Lakini nawaheshimu sana mashabiki. Jamani, kama kuna shabiki yoyote, kuna mdau yoyote anataka kujiongeza kwa Fetty, karibu. Na ili kuzipata kazi zangu na kujiuliza huyu Fetty ana nini ambacho anajiamini hivi. Mimi ni msanii ambaye nafanya vizuri sana. Unaweza ukanifollow Instagram kwa kutumia Fetty TZ, Fetty underscore TZ, Fetty ya single T underscore TZ. Alafu then ukitaka kwenye YouTube pale unaandika Fetty ya double T Y T Z. Hapo zitakuja kazi zangu. Yaani mimi nafikiri hautojuta. Kwa sababu nina kitu cha pekee yangu jamani, mwenzenu Mungu amenijalia, namshukuru huyu Mungu. Yeah.
Ushawahi kudanga?
We baba, nimekwambia mimi wanaume siwajui. Wewe unaniambia kudanga tena, kudanga ndo nini?
Bwana, huyu ndo alikuwa Fetty. Fetty ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia ameamua kuja Dar kwa ajili ya kuwakusanya wote ambao wanajitia wao ni vigego wa Dar. Sasa huyu ndio tishio lake. Anavyosema yeye mmemsikia hapa. Au vipi? Bwana, ulikuwa na Ramsey K mwana wa Tanga kutoka Sheko TV. Hapo kati kuna neno subscribe liguse, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii pale, andika Sheko TV Instagram, lakini pale Facebook pia andika Sheko TV, tuna page yetu pale. Twitter pale tunatumika kama Sheko TV. Lakini pia kwenye private account pale Instagram andika Papa Ramsey AK mwana wa Tanga, niko pale, utakuwa unafuatilia matukio yote kabla yafika kwingine, basi pale utayapasa. Au vipi? Tuko pamoja hadi wakati mwingine. Hapa ndio Kiguna Njiani, kuna Fetty. Tunasemaje?
Nawapenda sana mashabiki, lakini mashabiki zangu mimi ndo ninawapenda. Yaani hao ndo wapenzi wangu original.
Okay. Basi poa.